Sisi kama wachezaji hatutokuwa na mengi sana kuzungumza kwa sababu sio pati yetu hiyo. Pati yetu sisi tushaifanya mazoezini na tunaamini tuna mwendelezo mzuri kutokea mechi zetu za nyuma. Kwa pale tulipoishia ndipo tutakapoendeleza. Tunajua Yanga ni klabu kubwa, pia ni mabingwa, tunapaswa kuwaheshimu. Hatutoangalia mchezo uliopita tulichezaje, kwa sababu naamini mechi iliyopita ishapita na tuna mechi ngumu mbele, kwa sababu tunacheza na wakubwa zaidi ya waliopita. Kwa kuna vitu vingi tumejifunza kutokana na mchezo uliopita na sasa hivi tunaangalia pale tulipoishia ili tuweze kuendelea. Kwa sisi kama wachezaji tuna 100% tuliojiwekea kwa niaba ya kushinda katika mchezo wa kesho. Kwanza hakuna kitu bora kwa wachezaji na kwenye timu kama ukiwa umetoka kushinda, kwa sababu unakuwa ni kama umewini zile plani ambazo ulikuwa umeziweka kwenye mchezo. Kwa maana timu itakuwa kwenye morali, lakini furaha ya mpira huwa inaisha baada ya mechi kuisha na unaangalia kilichopo mbele yako. Kwa hiyo baada ya mechi ile tulifurahi kwa wakati wake, lakini tuliangalia mechi inayofuata kwetu ni ngumu. Kwa hiyo akili na macho vikaelekea katika mechi ambayo ijayo. Tunajua ina ugumu, ina wachezaji wazuri na sisi tuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo tuna imani kubwa tulichokiacha nyuma tunaenda kukiendeleza mbele. Furaha kwa sababu naamini hata wao hawatotarajia kupata matokeo ya namna hiyo, kwa sababu wamezoea kupata matokeo ambayo kwao yanaendelea kuwapa furaha, lakini sisi kwetu furaha ambayo walipata mashabiki mechi za nyuma tunabidi tuiendeleze kwa sababu ndio wanachohitaji wao. Lakini na kwetu sisi itakuwa ni mechi bora kwamba tukienda kuvunja rekodi yao, na sio rekodi yao tu, kwamba tutajivunia kuifunga Yanga kwa sababu ni moja ya klabu kubwa. Unapoifunga klabu kubwa utakiwa ujivunie. Lina changamoto ndani yake, lakini mtu unajifunza kila siku kutokana na unapopata makosa. Na sio kipa tu, mpaka mpira unamfikia kipa, kwa maana makosa kuna sehemu alianza mpaka anafika kwa kipa. Kwa ni kazi ya mwalimu wa makipa kaifanya, na sisi tumeona kwenye wiki ambayo tulikuwa tunajiandaa kwenye mchezo. Tunaamini tutakuwa na chaguo bora la kipa atakayekuwa katika mchezo wa kesho, kwa maana atakuwa ka training kwa niaba ya mechi ya kesho.
Malizia kwa kuwatumia salamu mashabiki wa KMC.
Kwetu mashabiki siku zote wamekuwa wanahitaji furaha, na sisi tunashukuru Mungu tumeendelea kuwapa furaha, na tunaamini mchezo wetu wa kesho kwao watakuwa na furaha bora. Na kitu ambacho wanatakiwa wajivunie kwamba wanaenda kushangilia katika sehemu ambayo itakuwa ina watu wengi ambao wanaishangilia timu yao nyingine. Kwa maana uchache wao na matokeo watakayoyapata kwao itakuwa ni bora kufanya umma mkubwa kuwa kwenye huzuni.